Mchezo ni mia. Bo nani kufatana na nani na mchezo wa leo. Bo sifurahi sana, sifurahi sana. Bo tunawina, me unajua kama unatayarisha kitu eh? Wakati unatayarisha kitu kama unawina na ikamilike, unafurahi na ushindi, me kufatana na objectif ya mchezo tulipaswa kucheza, hatukufaa vizuri, tulifaa vitu mingi ya ovyo. Mpango wetu ilikuwa nini? Mpango wetu mazoezi tunafanya mbili tokea jana juzi. Mpango ilikuwa nini? Inafaa kutumika hii wanaita lateralization. Lateralization ni kusema mpira unatoka hapo unakuya hapo, unatoka hapo unakuya hapo, unatoka hapo unakuya hapo. Kisha unaenda kutafuta appui. Mmoja anakuya wakati anarudisha hapa. Paulo unaenda, Jafari unaenda kusudi tupige macross. Ile ndio tulitumika mingi ilikuwa vile. Sasa kuangalia Paulo kipindi ya kwanza ovyo, Jafari huku apande, tukakuwa sasa na difficulty problem, Mohamed Issa ajibu nani Faisal Papi wanacheza mpira pass katikati, tak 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 tak, amuendelee tak tak tak, na katikati kulikuwa watu wengi, kulikuwa watu wengi. Donc tungefanya kisi tulifanya ile goli ya pili, nadhani kama tungepata ushindi, kushindia goli mbili, kushindia goli mbili. Goli ya pili njoo kitu wanafanya ile tulitumika kabisa, wanafanya pase ine ya tano, ule nani Mohamed Issa anafanya décalage na Paolo cross mara moja, Makambo anaingiza. Donc tunafurahi na ushindi, me namna tulipanga mpango hatukucheza sawa.
Maswali kwa kocha. Swali la kwanza.
Mchezo wa leo msimu, sio ni mchezo wa leo, ni msimu mzima.
Leo ovyo.
Eneo la ushambuliaji, Makambo, Ajibu na wengine wote ambao wanacheza katika eneo hilo.
Msimu mnaweza kushangaa tuko naingiza magoli, tuna magoli me gisi wanashambulia, mie haina nani yangu ile, haina filosofia yangu ya kushambulia, sio ile. Unasikia? Tunashambulia me hatushambulie gisi mimi napenda. Unaona? Performance tunaingiza magoli kweli, me kama mfanye gisi mimi napenda siwezi furahi.
Swali lingine kwa mwalimu. Karibu.
Sio mazoezi. Match ya Azam hatukuchoka. Match ya Azam mwe mnawaza kama mko mwenyewe wote nyuma unawaza mnachoka. No, hauchoki. Unaona leo tuna ile timu inapata maespace kubwa hii kule mbele. Unasikia? Sababu gani? Wachezaji wangu wanajua tunacheza na timu yenye tunapaswa kuwapiga. Unasikia? Wanakia na ile mkichwa yao, hata nikapoteza mpira, saa nyingine mwingine kule atafanya atafunga. Unasikia? Me Azam mchezaji anakia mkichwa yake anajua kama siwezi achia ninja yeye moja kwa moja na fulani. Juu kuna Shirwa, kuna fulani, kuna fulani, kuna wachezaji wengine hapo kauliza majina yao, wachezaji wangu hawajui majina wa Prison. Mais kwa Azam wanajua wote majina yao. Donc inaonyesha nini? Inaonyesha kama wachezaji wanacheza na woga mingi na Azam kushindia kucheza na Prison. Na wakati unacheza, mliona match ya Azam, Ajibu alikuwa anatembea hivi uwanjani. Hakutembea. Faisal alitembea hivi. Hakutembea hivi. Unasikia? Jua anajua nikapima kutembea. Tunaadhibu. Tunapata adhibu. Unasikia? Sasa mwe mnawaza Azam hatukuchoka. Azam ni ile mpango tulikuwa tunakaa nyuma tu tunangoya. Haya, wafanye kisi wanapenda. Unasikia? Hawakupata mafasi mingi. Hawa leo wanapata mafasi sababu gani? Sababu wachezaji wanaenda wengi hawarudii haraka, hawafunge, wanapata space, mnaona kama wanacheza vizuri. No, si ndio tunawapatia ile possibility ya kupata na sababu gani? Sababu mkichwa wa mchezaji, hata kama sikurudia kufunga, mwingine atafunga. Me Azam Simba mchezaji anajua kama sikurudia itakuwa ni hatari. Unasikia? Na hapa sasa kwa kusema kama wakuko wengine wanachoka, kweli kuko wengine wanachoka, sisi tulicheza juzi, wao walicheza siku gani? Nikumbushe. Mechi ya mwisho coach, mcheza siku gani?
Mimi siwezi kujibu, muendelee kumuuliza.
Aha. Mjibie. Wao walicheza siku gani na sisi tulicheza siku gani?
Mpata muda kidogo.
Aha, sasa sisi tulicheza juzi, unasikia? Na hawa wachezaji wenu recuperation wanafanya nini? Wanakula ugali, wanakula mboka, vitu vya ovyo. Ana kule chakula kwanza mzuri, yeye kusema sema itampatia recuperation mzuri, ana barafu, ana hata nani appareil machine moja yenyewe itamtumisha kwa miguu kusudi ya kutosha asidi hakuna. Sasa utacheza mechi na nani moja performance ya nani? Haiwezekani. Wakati unacheza na mtu mwenyewe alicheza karibu siku 6 7 mbele. Haiwezekani.
Swali la mwisho kwa mwalimu limeisha.
Ilitoka ku motivation ya wachezaji. Kule Tulipata referee moya wa ovyo, alitufaa vitu ya ovyo ajabu sana. Unasikia? Sasa wachezaji kule walikuwa na ile kisirani. Tulicheza 10, mnakumbuka walimtoa Ngassa kipindi ya kwanza. First elf walimtoa Ngassa tukacheza 10. Na kipindi watu unapigwa 1-0, unasikia? Megi ile nani? Energy ya kusema kama wanatuonelea, wanatuzurumu bure, tulikuwa na hasira ya kusema kama leo ni kufa au kupona. Unasikia? Iko difference na hapa. Hapa tunacheza mechi ya Azam, tunawina, mkichwa wachezaji. Inakuwa tena ile nani ya kusema kama tulimpiga Azam hapa hapa tutawapiga. Unasikia? Naliwaambia ile mwache mpira sio wa jana sio wa leo, difference iko. Mkatia ile mkichwa yenu tunaweza kupata problem leo. Unasikia? Na leo ukaangalia mechi kwa ngumu kushindia ile. Alors que ile tulicheza 10, wachezaji 10 uwanjani miniti 47. Unaona? Ile motivation ya kusema kama wanatuzurumu wa nini, njoo ilikuwa kila mtu alijitolea, tukafanya difference kubwa kushindia mechi ya leo. Motivation iko chini kidogo.
Mwalimu, asante sana.
Na mimi naenda.
Mwalimu, unaweza kusogea hapo.
Coach.
Okay, asante sana.
Sawa sawa.
Asante, asante.
Mwalimu, unaweza kusogea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.